Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Mike, Mike, Mike. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Mpe Mungu utukufu.
Give God the glory.
Mwadhimishe Mungu aliye hai.
Give God all the glory.
Peke yake ni Mungu.
For Him is God alone.
Anastahili utukufu.
He's worthy to be praised.
Anastahili heshima.
He's worthy to be worshipped.
Maana peke yake ni Mungu.
Because He is a God alone.
Mshangilie Mungu.
Give God all the glory.
Mshangilie Mungu.
Celebrate God.
Mshangilie Mungu tena.
Celebrate God again and again.
Maana ni Mungu wa miungu.
Because He's a God of all gods.
Ametupa neema na kibali tena katika majira haya.
He has given us the grace and to be here again in such a season again.
Baba, katika jina la Yesu, ninaliinua jina lako.
Father, in the name of Jesus, I lift up your name again.
Jina lako ni tukufu, limepita majina yote.
Your name is so holy. It's higher than all other names.
Tunakupa nafasi
We give you all the opportunity, God, on this altar, oh God, at this time and this hour.
kwenye madhabahu yako katika saa hii. Ee Mungu Baba, ulitukuze jina la mwanao
Oh Father, blessed be your name, Jesus Christ, God of Jesus Christ,
Yesu Kristo wa Nazareti, mahali popote wanapofuatilia mafundisho haya
in every place, wherever they're following us, from all the social medias,
kupitia mitandao ya kijamii, uwepo wako uwe pamoja nao.
let your presence be upon them.
Ule utukufu ulioko mahali hapa
And the presence that is upon this place, let it be in all places, and in all places.
uwe kila mahali na kila eneo, kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' mighty name. Amen.
Unaweza kukaa.
You may be seated.
Ninawakaribisha mnaofuatilia kupitia mitandao ya kijamii
I welcome you all those who are following us on all social medias, on Facebook and on YouTube.
Facebook na YouTube. Tunawakaribisha tena katika muda huu.
I welcome you again and in such a time.
Shiriki pamoja nasi.
Be part of us.
Kiungo chetu ni imani.
What joins us is faith.
Mwamini Mungu mahali alipo.
Believe God wherever He is.
Kile Mungu atasema na wewe
Whatever God will speak to you from this altar, it is your healing.
kupitia hii madhabahu ni uponyaji wako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Leo ni siku yetu ya pili
This is our second day on these teachings.
katika mafundisho haya. Tuna ujumbe unaosema
We have the theme that says,
baraka za kifalme zilizofungwa ndani ya mwaka.
blessings of the kingdom that are wrapped within a year.
Isaya 6:1-8.
Isaiah 6 verses 6 up to 8.
Katika mwaka ule aliyekufa mfalme Uzia nalimwona Bwana
In the year that the king Uzziah died, I saw the Lord
ameketi katika kiti cha enzi
sitting upon the throne high and lifted up,
kilicho juu sana na kuinuliwa sana,
lifted up and trained.
na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
The train of the robe filled the temple.
Juu yake walisimama maserafi,
Above him stood the seraphim.
kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Each had six wings.
Kwa mawili alifunika uso wake,
With two covered his face,
na kwa mawili alifunika miguu yake,
and with two he covered his feet,
na kwa mawili aliruka.
and with the two he flew.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema,
And one called to another and said,
Mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi,
Holy, holy, holy is the Lord of hosts.
dunia yote imejaa utukufu wake.
The whole earth is full of his glory.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia,
And the foundation of the threshold shook at the voice of him who called.
nayo nyumba ikajaa moshi.
And the house was filled with the smoke.
Ndipo niliposema, ole wangu,
And I said, Woe and is for me,
kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
for I am lost, for I am a man of unclean lips.
Nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
And I dwell in the midst of the people of unclean lips.
na macho yangu yamemwona Mfalme,
For my eyes have seen the King, the Lord of hosts.
Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia,
Then one of the seraphim flew to me,
naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake,
having in his hand a burning coal
ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo juu toka juu ya madhabahu.
that he had taken with a tongue from the altar.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo,
And he took my mouth and said,
akaniambia, tazama,
and he said, "Behold,
hili limekugusa midomo yako,
this has touched your lips.
na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa.
Your guilt is taken away and your sin is atoned for."
Kisha nikasikia sauti ya Bwana
And I heard the voice of the Lord
ikisema, nimtume nani?
saying, "Whom shall I send?
Naye ni nani atakwenda kwa ajili yetu?
And who will go for us?"
Na ndipo nikasema, mimi hapa, nitume mimi.
Then I said, "Here I am, send me, O Lord."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunajifunza habari ya baraka za kifalme zilizofungwa ndani ya mwaka.
Here we are learning about the blessings of God that are wrapped in within a year.
Tunaona maisha ya mtumishi wa Mungu Isaya.
We see the life of the servant of God, Isaiah.
Amemtumikia Mungu, ameandika vitabu vitano.
He served God and wrote many books, five books.
Lakini ghafla kuna kitu kinatokea
But instantly something happened In a year.
ndani ya mwaka. Anasema katika mwaka ule.
He says in that year.
Kwa hiyo kuna miaka ilipita haikuwa na kitu kama hicho.
So the years passed but didn't have such a thing.
Ndio maana sema katika mwaka ule.
That is why he said at that year.
Huo mwaka uliweka alama.
In that year, that year made a point.
Huo mwaka ulileta mabadiliko.
It left challenges.
Huo mwaka ulileta majira yake mapya.
It brought new challenges unto his life.
Lakini katika mambo yote ni baada ya mfalme Uzia kufa.
But after all, it happened when King Uzziah died.
Roho ya mfalme Uzia inaishi hata sasa.
That spirit lives here now.
Na kazi kubwa ya hiyo roho
And the main work of that spirit,
ni kuzuia majira yako,
it is to protect your season, to protect your time, times of blessings, spiritually And physically.
kuzuia nyakati zako za baraka, za kiroho na za kimwili. Kwa kuwa tunajifunza baraka za kifalme,
Because you are learning about the blessings of the kingdom,
tutaangalia sana namna gani baraka zako zimezuiwa
we will see how your blessings can be protected or hindered
na mfalme Uzia
by King Uzziah
katika ulimwengu wa roho.
In the realms of the spirit.
Na ili umiliki,
For you to rule,
lazima mfalme Uzia afe kwenye maisha yako.
King Uzziah has to die in your life.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you one thing.
Ulimwengu wa roho kuna sheria.
In the realms of the spirit, there are rules.
Ili awepo mfalme,
For the king, in the presence of that king,
lazima apate eneo la kumiliki na kutawala.
For he needs to get a place where he rules.
Mahali ambapo natakiwa utawale,
A place where you're supposed to rule,
kuna mfalme Uzia ulimwengu wako wa roho,
there is King Uzziah in that realm of the spirit.
Na anafanya kazi kwa siri sana.
And he works silently.
Anakupa mtumikie Mungu wako,
And he makes you not to serve your God.
Anakupa viwango fulani vya baraka,
He gives you levels of blessings.
Anaruhusu maisha ya kujinajisi
He allows a sinful life
ili utukufu wa Mungu wako upungue.
So that the glory of God reduces.
Baada tu ya mfalme kufa,
After immediately when the king dies,
akauona utukufu wa Bwana.
He saw the glory of God.
Akaingia msimu mpya.
And he entered into a new realm of his life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jana tumeangalia kwa sehemu
Yesterday we saw a certain part.
na tumeona vitu fulani.
And we saw some things.
Natamani leo tusogee mbele.
I yearn that today we go forward.
Kipengele cha mwisho cha jana
The last part of yesterday,
kilizungumza matengenezo ya Isaya,
we talked about the maintenance of Isaiah.
yakampa msimu mpya kihuduma.
He gave him an opportunity, a new life in ministry.
Mstari wa 8 ukasema, ni mtume nani?
The verses 6, it says, whom shall I send?
Ni nani aende kwa ajili yetu?
Who shall I go? Who shall go before us?
Akasema, nitume mimi.
And he said, send me, Lord.
Nimejiuliza sana kwenye hili.
I've asked myself again and again.
Isaya alishapewa wito wa utumishi.
Isaiah was already a minister, servant of God.
Alikuwa nabii.
He was a servant of God.
Alishaandika vitabu vitano ndani ya wito wa unabii.
He wrote 5 books. In his calling.
Sasa inakuwaje Mungu asema ni mtume nani?
How comes God questions, ask, whom shall I send?
Anaposema unitume mimi.
And he says, Lord, send me.
Ndani ya vitabu 6, je, hakuwa ametumwa?
In those 6 books, was he not sent?
Alikuwa ametumwa, ila kwa kiwango fulani cha uwepo wa Mungu.
He was sent. But on a certain level of the glory of God,
Baada ya utukufu wa Mungu kudhihirika kwake,
after the presence of God being manifested in his life,
akapata utume mpya,
he got a new calling, a new levels, a new levels.
viwango vipya, neema mpya, akaingia kazini kwa viwango vingine.
And he started to work in new levels.
Isaya wa Isaya 6 ni tofauti na Isaya wa Isaya 1 hadi 5.
Isaiah of verses 6 is different from Isaiah verses 8.
Ni watu wawili kabisa.
They are two people, different people.
Nami ni maombi yangu kwa Mungu wangu, unayefuatilia hii semina, hii semina ikiisha,
It is my prayer today, and those are following us, after the end of this seminar, God will speak.
Mungu aseme ni mtume nani,
Will ask, whom shall I send?
afu useme unitume mimi.
And you say, Lord, send me.
Uwe na msimu mpya
And you have a new season, a new season of ministry, of blessings too.
wa kihuduma na wa kibaraka. Lazima wiki hii mfalme Uzia afe.
And this week, King Uzziah must die.
Ukimwacha aishi,
Let him live.
atakaa kwenye kiti,
He will live and I will sit on his throne.
wewe utakaa chini ya miguu yake,
You will sit on be on his feet, down on his feet.
kwa sababu anakumiliki,
Because he rules over you.
anamiliki maisha yako.
He rules over your life.
Lakini akifa, unakaa kwenye kiti, unamiliki uchumi,
But when he dies, you sit on the throne. You rule financially.
unamiliki mahali ulipo,
You rule wherever you step.
na Mungu wako anaonekana katikati ya watu.
And your God is manifested within people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimempenda Mungu wa Isaya.
I've loved this God of Isaiah.
Ninaweka msingi ili uone tunaenda wapi.
I'm just laying a foundation so that you see where we are heading to.
Biblia inasema Isaya aliona upindo wa vazi la Mungu
The Bible says, Isaiah saw the...
hiyo hiyo.
Amen. Sema amina.
Haleluya.
Amen.
Vazi kidogo likafunika hekalu lote.
The cloud of God covered.
Vazi kidogo likafunika hekalu lote.
Okay. A ton of his cloth covered
Temple.
his temple.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni kipande tu kidogo,
It is just a small part.
lakini Isaya aliona kitu zaidi ya hicho.
But Isaiah saw something more than that.
Watu waliona kitu kidogo tu cha uwepo wa Mungu
People saw a little bit of the presence of God,
na kikajaza hekalu,
and it filled the temple of God.
na hekalu likajaa utukufu wa Bwana.
And the temple of God was filled with the presence of God.
Lakini Isaya Hakuona tu kisehemu kidogo,
But Isaiah didn't see only a small part.
alimwona Mungu yote,
He saw the whole God.
alimwona Mungu wote, akaona na maserafi na makerubi, akaona ibada ya mbinguni.
He also saw God. And he saw the seraphims and the cherubim. And he saw the service in the heaven.
Acha mwaka huu Mungu akupe kumuona kwa viwango vingine.
Let this year, let God give you spiritual to see him in different realms.
Wakati mwingine nasema ninaona uwepo wa Bwana,
Sometimes I say I see the presence of God.
wewe uone mara 10 zaidi,
But for you, may you see 10 times.
alafu waje wamfuate Mungu wako.
And let them come and follow your God.
Mungu alipokuja kwenye taifa la Israeli,
When God came into Israel,
mtumishi wake Isaya
his servant Isaiah,
alikuwa ufunguo wa Mungu kuja pale.
he opened the door for God to come.
Acha huo ufunguo wa Mungu kuja mahali
May that key be upon your life.
na watu wamuone Mungu wako.
And may God people see your God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi ya leo,
Today's point,
gharama ya matengenezo.
the value of maintenance.
Isaya 6:5-7.
Isaiah 6 verses 5 up to 7.
Ndipo niliposema ole wangu,
And I said, Woe is for me,
kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
for I'm lost. For I'm a man of unclean lips,
nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
and I dwell in the midst of people of unclean lips.
na macho yangu yamemwona Mfalme,
For my eyes have seen the King, the Lord of hosts.
Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi
Then one of the seraphim
wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake,
flew to me, having in his hand a burning coal
ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo juu ya madhabahu.
that he had taken with wings from the altar.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo,
And he touched my mouth and said, and he said, Behold,
akaniambia, tazama, hili limekugusa
this has touched your lips.
na uovu wako umeondoka, umeondolewa.
Your guilt is taken away and your sin is atoned for.
Hapa kuna gharama ambayo imefichwa.
Here we see the bills that have been paid, hidden.
Hebu fikiri na mimi hivi,
Just think together with me.
mtu ashike mkaa wa moto
Someone getting a charcoal, burning fire, charcoal.
alafu aguse midomo yako.
And then he comes and touches your lips.
Chukua tu kikawaida kibinadamu,
Just imagine such a thing.
hicho kitu ni kidogo.
Is that a simple thing?
Midomo ni michafu,
Lips are unclean.
inatakiwa itakaswe.
They need to be cleansed.
Kinachohitajika ni moto.
What is needed is fire.
Kaa la moto wa madhabahu ya Mungu.
The altar of God,
Kaa linamgusa Isaya,
it touches Isaiah,
anaambiwa umetakaswa.
and then is cleansed.
Hapa kuna changamoto,
There is a challenge.
wengi wanafeli hapa.
Many people fail here.
Tuko tayari kumwabudu Mungu,
We are ready to serve the Lord.
tuko tayari kumtumikia Mungu,
We are ready to serve the Lord.
lakini kuna mahali hatutaki tuguswe,
But there is a place where we don't want to be touched
kwa sababu kuna maumivu.
because there is pain.
Kuna tabia ambayo tumeizoea
There is a habit that we're used for and we live with and we walk with.
na tunaishi nayo na tunatembea nayo, lakini kwa sababu tunaona uwepo wa Mungu
But because we see the presence of God, we see that is enough.
tunasema imetosha. Ni kama Isaya alisema hivyo hivyo, nina shida ya kusema watu vibaya,
It's like it's the Isaiah. He said the same thing. I have a habit of speaking against people
kwa sababu watu wa mjini walikuwa na hiyo tabia.
because people of the city had the same habit.
Ile tabia ilikuwa ni ya mji wa Isaya, watu wote walikuwa na hiyo tabia,
That habit was with the people in the city,
kusema sema vitu vibaya.
speaking against Other people.
Ile tabia ikawa kwa Isaya
That habit also was upon Isaiah, And he didn't see anything wrong.
na hakuona shida. Anatoa nabii
He used to prophesy
kwenye mdomo huo huo
on the same lip, with the same lips That is unclean.
ambao ni mchafu. Saa hii anatoa nabii,
Isaiah was prophesying,
ukimkuta baadaye anatukana,
you find him again is abusing, speaking against people.
anaongea vibaya, Ni mdomo mmoja,
Is the same lips.
Hakuona shida
He didn't see anything wrong Because the anointing is available.
kwa sababu upako upo. Lakini ilipofika msimu mpya,
But when the new season reached,
lazima matengenezo yatokee,
there was maintenance.
Na haya matengenezo yana moto.
And those changes had fire.
Ni nani atakubali moto upite kwenye mdomo wake?
Who will allow the fire to go through your lips?
Kila mtu atakimbia,
Everyone will run away.
Kila mtu atakataa.
Everyone will refuse.
Moto na maumivu makali,
Oh, fire is too hurting.
Shida iko hapo.
The problem is just there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Andika pointi hii.
Write this point.
Matengenezo kwa Mkristo ni vita kubwa.
Maintenance unto Christian is a hard battle
kutokana na tabia za asili.
From the habits, natural habits.
Matengenezo kwa Mkristo
Maintenance unto Christian, it's a big battle
ni vita kubwa kutokana na tabia za asili.
From the natural habits.
Uwepo wa mfalme Uzia
The presence of King Uzziah
katika nchi ya Isaya,
in the nation of Isaiah,
ile nguvu iliruhusu dhambi,
that spirit allowed sin,
na watu wote wakaishi kwenye hiyo dhambi.
And people lived through that sin.
Kuna dhambi ya tabia
There is a habit of sin in the nation, in the clan,
ndani ya taifa, ndani ya ukoo, na zinasumbua
and they disturb a lot In the church.
katikati ya kanisa. Hata unayesikia ujumbe saa hii,
And you is listening to this message,
unajua kabisa
you know very well I have a certain habit.
nina tabia fulani, Hii tabia sio nzuri,
This character is not good,
lakini iko na mimi,
but it's with me.
Inaishi na mimi,
I live with it.
Na hiyo tabia inapunguza utukufu wa Mungu kwako.
And that character Reduces the presence of God in you.
Ili utukufu wa Mungu uongezeke,
For the presence of God to increase,
inabidi una maamuzi magumu,
you need to have to take great steps.
Kwa sababu tabia inakung'ang'ania,
Because the character will stick on you.
Inasema mimi ni wa kwako,
Will say that I'm me, I'm yours.
Sitakuacha, Hatutaachana, Tutatembea pamoja, Tutaimba pamoja, Tutahubiri pamoja, Tutatoa nabii pamoja, Tutatoa sadaka pamoja.
I'll not leave you. I will not leave each other. We'll walk together. We'll sing together. We'll preach together. We'll prophesy together. We'll give sacrifices together.
Mimi ni rafiki yako mpendwa,
He's your friend.
Ni rafiki wa karibu.
He's a great friend, a close friend.
Lakini Mungu akiangalia,
But when God continues,
anaona utukufu wako umepungua,
He sees his glory reduced.
Na kanuni ya kutokea hapo,
And the principle from that point, fire, fire, Fire.
moto, moto, moto. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Andika pointi hii.
Write this point.
Tabia za kiasili
Natural characters,
humfanya Mkristo kuzoea maisha fulani
it makes a Christian to get used of a certain lifestyle.
Yanayomnajisi.
The life that affects him.
Tabia za kiasili
The natural characters or habits
humfanya Mkristo kuzoea maisha fulani
causes a Christian to get used to a certain lifestyle
yanayomnajisi.
That affects him.
Matokeo ya kunajisika
The effects of being affected
mara kwa mara kunapunguza utukufu wa Mungu.
always Reduces the presence of God.
Matokeo ya kunajisika mara kwa mara
What comes after sin
kunapunguza utukufu wa Mungu.
reduces the presence of God.
Rumi 3:23.
Romans 3:23.
23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
For all have sinned and fall short of the glory of God.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi
Because they have all sinned
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
and fall short of the glory of God.
Nikwambia Mkristo mwenzangu,
Let me tell you, my brother,
kanuni ya utukufu kuongezeka
the principle that increases the presence of God
ni kuacha dhambi,
is to abandon sin,
kuacha tabia za asili.
to go away from a natural characters.
Wengine ni hasira,
Some of us, it is anger.
yaani pita gusa mambo yote,
Touch all other things,
lakini kuna mahali ukimgusa Ukristo anausahau.
but there is a place when it touch, it leaves Christianity.
Wengine kukosa uaminifu.
Others is unfaithfulness.
Kuna vitu akifanya
There are things when he does them,
anafanya kwa asilimia ndogo,
he does them on a small percentage,
asilimia 50.
50%.
Hana uaminifu.
Is not trustworthy.
Hivyo vinaupunguza utukufu wa Mungu wako.
Such things reduces the presence of your God.
Wakati amekusudia kuachilia vitu vikubwa mwaka huu,
When he's ready to release greater things this year,
cha kwanza anatafuta
the first thing is looking for
ni nani yuko tayari kufanya matengenezo.
who is ready to be maintained.
Maana hiyo ndio principle,
That is the principle.
kanuni.
Ndo kanuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hiyo ndio principle.
Hiyo ndo kanuni.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukikwepa hapo utukufu sahau.
If you go away from that, leave forget about the presence of God.
Utaona viwango tu fulani
You see certain levels
kama Isaya vitabu vitano,
as Isaiah 5 books.
lakini ukiachukua maamuzi
But if you take a step
kusema sasa basi,
that are today, now,
Mungu anatafuta mtu aina hiyo.
God is searching for such a person.
Wakati mwaka unaanza,
When the year is starting,
ana makusudi yake
He has purposes for blessing His people In this year.
ya kubariki watu wake ndani ya mwaka huu. Kipaumbele cha kwake
The first principle,
ni nani yuko tayari kufanya matengenezo.
who is ready to change.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika pointi hii.
Write this point.
Utukufu unapopungua, baraka za kifalme zinapungua.
When the presence of God reduces, His blessings also reduces.
Utukufu unapopungua, baraka za kifalme zinapungua.
When the presence of God reduces, also His presence reduces.
Kumbukumbu la Torati 8:11 hadi 18.
Deuteronomy 28:18.
8.
Deuteronomy 8:11.
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako
Take care, test you forget the Lord your God
kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake
by not keeping His commandments and His rules
na sheria zake ninazokuamuru leo.
and His statutes which I command you today,
Angalia,
lest
Utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake,
When you have eaten and full of the build of his house,
na makundi yako ya kondoo, makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka,
and when your herds and flock multiply and your silver multiply,
basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa,
then your heart be filled up and you forget the Lord your God who brought you out of the land of Egypt,
aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye ukitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, iliyo aliyekutolea maji katika mwamba mgumu,
who led you through the great terrifying wilderness with the fiery serpents and scorpions and thirsty grounds where was no water,
aliyekulisha jangwani kwa mana wasiojua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Who fed you in the wilderness with the manna that your father did not know, that the land that he might humble you and test you to do good in the end.
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mikono yangu, mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu.
Be aware lest you not say in your heart, "My power and my mighty, for my hand have gotten me this way."
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupa nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
You shall remember the Lord your God, for he is he who gives you the power to get wealth, that he may confirm his covenant that he swore unto your fathers as it is this day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu ametoa maangalizo,
God has given us points.
ametoa maonyo
He has warned us
kwamba kuna watu wanataka kuwabariki,
that there are people that he wants to bless.
lakini akiwaangalia
But when he looks at them,
kufanikiwa kwao watamwacha Mungu,
when you succeed, you forget God.
watatengana na Mungu aliye hai.
When they succeed, they will abandon God.
Mungu anasema mapema kabla ya safari,
God warns us about that.
unaingia kwenye baraka,
You're entering into a blessing.
anakupa kanuni ya kuishi na hizo baraka.
He gives you,
Principle, kanuni.
He gives you principles to live with those such blessings.
Kwa sababu hizo baraka zinakuja kwa makusudi fulani.
Because those blessings comes with a certain things.
Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako.
That you remember God, the God of your father.
Sasa shida iko hapa.
The problem is just you.
Ukishindwa kufanya matengenezo,
If you fail to change,
hapa hutaweza,
you not be able to.
kwa sababu moja ya shida
Cause the only problem
kukosa uaminifu.
is lack of trustworthy.
Ni moja ya tabia za asili,
That is a character,
kukosa uaminifu.
Being not trustworthy.
Lakini kuna tabia za umimi,
But there is a certain character of me, me.
Mimi kwanza,
Me first,
familia yangu kwanza,
my family first,
uchumi wangu kwanza.
My finances first.
Lakini baraka za kifalme
But the blessings of the kingdom,
zina tofauti na mtu mwenye ubinafsi.
They are different from a selfish person.
Anasema anakubariki
He says that he blesses you
ili alifanye agano kuwa imara.
So that he confirms his covenant.
Unapojenga nyumba nzuri, uchumi unapostawi,
When you build a good house, When your finances grow,
Mungu hakuangalii wewe, haangalii alivyokupa, anaangalia kitu kimoja, ana agano gani na wewe,
God does not look at you. He doesn't look at what He gave you. He looks at only one thing. He looks at which covenant does He have with you.
na hilo agano linatimiaje kupitia hizo baraka?
And that covenant, how can it be fulfilled through those blessings?
Ni kitu kimoja tu, hakuna kitu kingine.
It is only one thing. There is nothing else.
Tatizo la kanisa,
The problem with the church,
tunalia usiku na mchana,
we cry day and night.
Mungu nibariki, Mungu nibariki.
God bless me. God bless me.
Tatizo ni moja, tuna ubinafsi.
The only problem is one. We are selfish.
Baraka za kifalme
The blessings of the kingdom,
zinasema ufalme wa Mungu kwanza.
they say that the kingdom of God is first.
Andika pointi hii.
Write this point.
Baraka za kifalme zinafungwa kiagano.
Divine blessings are wrapped covenantly.
Baraka za kifalme zinafungwa kiagano.
Divine blessings are wrapped covenantly.
Agano linampa Mungu kipaumbele katika baraka.
The covenant gives God a first priority onto the blessings.
Agano linampa Mungu kipaumbele katika baraka.
The covenant gives God a first priority onto the blessings.
Mathayo 6:33.
Matthew 36:33.
Neno la Mungu linasema hivi:
The word of God says,
bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
"But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these other things will be added unto you."
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake,
Seek first his covenant, his kingdom and his righteousness,
na hayo yote mtazidishiwa.
and all will be added unto you.
Wakristo wanapokosa matengenezo
When Christians refuse to change,
wanabadilisha mambo.
they cause things to change.
Wanasema hivi,
They say like this:
nitafute kwanza vya kwangu, ufalme wa Mungu utakuja baadaye.
"Let me first look for my own things, then the presence of God, the kingdom of God will come next."
Na kanuni ya kifalme inakataa hivyo.
And the principle of the kingdom is against that.
Huwezi ukafanikiwa.
You cannot succeed.
Lazima upite kwenye kanuni.
You must go through the principle.
Ukisema Mungu, mwaka huu
If you say, "God, this year,
unadhihirisha utukufu wako kwangu
your presence will be manifested within me in the area of a blessing."
kwenye eneo la baraka, unaponitembelea
When you come,
ufalme wako kwanza.
your presence first.
Asikie sauti,
Let him hear the voice, and let him also see that the heart says that.
aone na moyo nasema hivyo. Maana kuna watu kwenye kuomba
There are people when they pray,
wanaomba kingine
they pray differently,
na moyo unasema kingine.
and even the heart says differently.
Mungu hadhihakiwi,
God is not mocked.
anachunguza moyo wako.
He searches your heart.
Kwa hiyo cha kwanza lazima moyo wako useme
First is your heart to speak.
ufalme wa Mungu kwanza.
The kingdom of God first.
Ukifanikiwa huo mtihani,
When you succeed, you pass through that test.
Mungu anasema hivi, hayo yote mtazidishiwa.
God says, all the things will be added unto you.
Watoto kwenda shule,
Children going to school, eating well, having a good house, everything excellent, will be multiplied, will not be added, Will be multiplied.
kula vizuri, nyumba nzuri, kila kitu kizuri, vitazidishwa, havitajumlishwa, vitazidishwa. Sasa kwa hesabu za kawaida
For normal calculations,
hivi uende tofauti na kanuni ukose,
can you go with the principle and lose?
Au uende kwenye kanuni upate?
Or you go with the principle and gain?
Ni hesabu ndogo sana,
It's a simple calculation.
Ila tatizo liko hapa,
But the problem is just here.
Kanisa linagoma matengenezo.
The church is against and refuses to changes.
Hatuko tayari kwenye matengenezo.
We are not ready to change.
Hapo ndipo penye shida.
That is where the problem is.
Mungu akiangalia
When God beholds unto us,
anaona kweli mtumishi wake,
He says, He sees really this is my servant.
Lakini anaona kuna vitu vingine
But He says, sees different things,
vinapunguza mkono wake,
reduces His hand,
vinapunguza uwepo wake, vinapunguza baraka.
reduces His presence, Reduces His blessings.
Mungu ameachilia ujumbe
God has released a message
mwanzoni kabisa wa mwaka,
at the beginning of the year
ili mtu mmoja asikie,
for one person to hear and say that I'm ready
aseme niko tayari kutengeneza na Mungu wangu,
to change, to maintain with God,
ili utukufu wake udhihirike,
for His presence to be manifested, So that I see His blessings.
nione baraka zake. Nikipita mjini, watu wasiseme tu mtumishi,
When I pass through the city, let the people not say on the servant,
bali waseme mbarikiwa na Bwana,
but may they say the blessed of God, The one who is blessed by God.
aliyebarikiwa na Bwana. Utukufu wa Bwana ukionekana kwako,
When the presence of God is manifested in your life, there are blessings Are not hidden.
kuna baraka hazifichiki. Hata aliye kipofu atapapasa, Atasema hiyo amebarikiwa.
Even the blind will see them. You will say that you're blessed.
Utukufu unaposhuka mahali,
When the presence of God descends, God is manifested and everyone sees.
Mungu anajidhihirisha na kila mtu anaona, Hata wachawi wataona,
Even the wicked will see.
Watesi wako wataona.
Even your enemies will see.
Maana Bwana asema hivi,
Because this is what God says.
Ninaandaa meza
I'll prepare a table Amidst in the presence of your enemies.
machoni pa watesi. Sikia neno la Bwana.
Listen for the word of God.
Huu ni mwaka wa Bwana kuandaa meza machoni pa watesi.
This is a year for the Lord to prepare a table In the presence of your enemies.
Wanashangaa, Tumeweka miba
They will be amazed. We have put thorns in every place.
kila mahali, Tumeweka vikwazo kila mahali.
We put challenges Put in every place.
Tunavyojitahidi ndivyo wanavyobarikiwa zaidi.
When you try, That is when you will be blessed again.
Tunavyomlaani ndivyo wanavyobarikiwa zaidi,
When we curse, is when he's being blessed more.
kwa sababu upo kwenye kanuni, Upo kwenye kanuni, Umetengenezwa na Mungu wako.
Because he's on the principle. You are on the principle. You have been maintained and changed by God.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Ninampenda Mungu aliye hai,
I love this God.
Amenipa ujumbe wa mchana wa leo.
He has given me message to evening tonight.
Nilikuwa naongea na mtu yuko Ulaya,
I've been speaking to somebody who is abroad.
Anaambia mtumishi, Mungu ameniambia kitu,
And I told him, and he said that God has told me something, big thing, that
kitu kikubwa, ya kwamba kuna mtu anahukumiwa,
there is something, someone being,
Lakini Mungu akasema
but God says he is not offended.
hana mashtaka, Hawezi kuhukumiwa,
He will not be condemned because he has done well.
maana ametenda vema, Amependeza moyo wa Mungu.
He has pleased the heart of God.
Wamesimama mashahidi,
They have stood as testifiers
wanasema huyu anatakiwa ashitakiwe,
that he is supposed to be offended.
Lakini vipimo vinasema
But the measure says
mashtaka hana,
he is free.
Hatakiwi kushtakiwa.
He is not supposed to be offended.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Watainuka mashahidi wengi,
They will raise many testifiers.
Watasema mabaya juu yako,
They will speak all the negatives against your life.
Lakini Ukitengeneza na Mungu,
But if you go change, maintain with God, God will descend himself
Mungu atashuka mwenyewe na atasema hizi habari, msiguse mtakatifu wangu, msiguse mtumishi wangu,
and he will say such things. Don't touch my anointed. Touch not my anointed.
maana faili lake linasema ametengeneza, ametengeneza, ametengeneza.
Because his file, it says, he has been maintained. He has been maintained. He has been maintained.
Acha nikwambie habari njema.
Let me tell you good news.
Kulikuwa kuna watu siku za Isaya
The people were there in the days of Isaiah.
walimwona Isaya akiwa hapa
They saw Isaiah on the certain level.
anaongea vibaya,
He was speaking against other people, unclean lips.
midomo michafu, Lakini Isaya akasema, Mungu, niko tayari, unitakase.
But when Isaiah, he said, God, I'm ready. You clean me.
Akatakaswa.
He was sanctified.
Isaya akapiga hatua nyingine,
Isaiah got to another level.
watu wanamuona wanasema, huyu jamaa ana midomo michafu, Hastahili.
And people were seeing him. And they were seeing this man. He has unclean lips. He's not worthy.
Mbingu zinasema mnachosema hakipo, Ametakaswa na moto madhabahu, ametakaswa na moto madhabahu.
But the heaven says, what you're saying is not there. He has been sanctified by the fire of the altar. He has been cleansed by the fire of the altar.
Nataka nikwambie rafiki, unayefuatilia ujumbe huu mahali ulipo, taifa lolote, nakupa habari njema.
Then I want to tell you, my friend, you is following us, who is following this message, wherever you are, there in the all nations, I'm giving you good news.
Kubali saa hii.